Kwingineko ni kwamba kizaazaa kilishuhudiwa leo katika eneo la Oldonyonyokie, eneo la Magadi, kaunti ya Kajiado, baada ya vijana kuvuruga mkutano ulionuia kufanikisha kutiwa saini kwa mkataba kuhusu mradi wa hewa ya kaboni. Vijana hao wakiwazuia wawakilishi wa kampuni ya kibinafsi iliyofika kusaini mikataba itakayoruhusu mradi huo kuendelea kwa miaka 40. Wazee waliohudhuria mkutano huo walilazimika kukimbilia usalama wao, kama Robert Masai anavyoarifu.
Hali ilikuwa kama hivi katika shamba la Oldonyonyokie iliyoko Magadi, kaunti ya Kajiado, vijana wakirusha mawe kuwatawanya wazee waliokuwa kwenye mkutano wa kutia saini mkataba wa biashara ya hewa kaboni. Kila aliyekuwa mkutanoni ikawa mguu ni ponye. Baadhi ya wanachama 602 wa shamba hilo ambao tayari walikuwa wamepeana ruhusa ya vipande vyao vya ardhi kutumika kwa mradi huo walikuwa wamefika mkutanoni.
Ita conserve environment. Kitu ya pili, hii mambo ya ardhi kuuza, kwa sababu ukijaribu kuangalia wenzetu wao wanapinga mambo ya carbon credit, kuna wale wameuza share zao.
Katika Oldonyonyokie Group Ranch tuko na watu wengi sana maskini, hawana chochote ile angalau ile ya kujilipia ile title yake, na juu tumepata hawa wasaidizi wa carbon credit wakuja watusaidie, watulipie.
Ila vijana waliokuwa na hasira hawakuruhusu mkutano huo kung'oa nanga, wakisambaratisha kila juhudi ya kuendeleza mkutano huo. Wanasema wazazi wao wamehadaiwa kutia sahihi mkataba na kampuni ya Soil for the Future Africa.
Hii carbon credit inasemekana itasainiwa for 40 years. Na hiyo 40 years watu hawajahusishwa. Ni kwa nini nataka ichukue hiyo muda yote?
Na hiyo tumesema it's a modern way of colonization. Hiyo mambo ya carbon tumekataa na tumekataa.
Hata hivyo, uongozi wa shamba hilo unasema mkataba huo una manufaa chungu nzima, ikiwemo utunzaji wa mazingira pamoja na jamii kunufaika na mapato ya biashara ya hewa hiyo ya kaboni.
Oldonyonyokie iko na members 1157 na tuko na members ambayo ni deceased 250. So ile namba ambayo inahitajika kisheria ambayo inafaa kupitisha tushapata ama zaidi.
Watu 7 walijeruhiwa kwenye purukushani hiyo, ambapo kuanzia asubuhi ya Jumatano vuta ni kuvute baina ya vijana na wazee ilishuhudiwa. Vijana hao wanasema hawataruhusu biashara ya hewa kaboni kuendelea kwenye shamba la Oldonyonyokie hapa Magadi, wakisema wazazi wao wametia sahihi mkataba bila kuelewa kilichoko kwenye mkataba huo. Robert Masai, runinga ya Citizen, kaunti ya Kajiado.